VOT Media, tumechangamka.
Pengine sijajua tuiiteje hii, lakini kama ni utani, basi utani huu unaweza ukawa umevuka mipaka kwa namna moja ama nyingine. Ni kati ya Dotto Magari lakini pia Mwijaku, Balton Mwemba mtaje kama pia DC wa Instagram. Sasa utani huu ni kupitia mitandao ya kijamii. Ukiingia pale kwenye Instagram page ya Dotto Magari, mtoto wa mama Kizimkazi, utakutana na latest post. Ni post ambayo inamuonesha yeye pamoja na Mwijaku, lakini pia kuna mtu mwingine katikati pale. Walikuwa wamepiga picha wakiwa wametabasamu na kufurahi kweli. Lakini kwenye upande ambapo picha ya Mwijaku yupo, kuna X nyekundu pale ikiwa inaashiria kwamba mtu huyo katika picha amefariki dunia. Ni kwa maana ya kwamba katika picha hii ambayo imepostiwa na Dotto Magari, basi unaweza tukatafsiri kwamba Mwijaku DC wa Instagram ndiye marehemu katika picha hii. Na ukija kwenye upande wa caption, Dotto Magari ameandika ukihitajika utaitwa. Then akawatagi pale GNM Cargo Tanzania Limited, lakini pia mganga Mungu, mitishamba imani. Hiyo ni hashtag ya kwake Dotto Magari. Ukija kwenye upande wa comments, watu wamekuja ku comments. Kwa mfano kuna comment ya Oscar Oscar, yeye amecheka pale. Lakini ukija kwa upande wa Aristote amekuja ameandika ni mwendo wa X tu, then kaweka na emoji za vicheko. Mwingine ameandika Dotto masiala ya hivi sio mazuri. Mwingine ameandika pumzika kwa amani Juma. Jamani, hii Tanzania ni kubwa, lazima kuna sehemu Juma atakuwa amefariki, apumzike kwa amani, duniani tunapita tu. Huyu jamaa yeye amekuja ameandika hivi. Hii ni kwa upande wa posti ya kwake Dotto Magari ambaye ameposti saa moja iliyopita, inaonyesha kwamba DC wa Instagram Mwijaku amefariki dunia. Ukija pia kwa upande wa DC wa Instagram dakika 33 zilizopita, kuna posti ambayo inamuonesha Dotto Magari akiwa na mwanadada pale. Bila shaka huyu ni mke wa Dotto Magari. Na kwenye upande wa caption kaweka emoji za broken heart, kwa maana ya kwamba mtu ambaye anavujwa damu katika moyo, kwa maana kwamba anapitia majonzi, anapitia situation ambayo sio nzuri. Kwa maana kwamba kinachoashiria hapa ni kwamba Dotto Magari amefariki dunia. Ukija kwenye upande wa comments pia kuna mwingine ameandika hapa, huu ujinga mliouanzisha utatokea pwani ipo siku. Mwingine ameandika Bi Aisha mzuri mashallah, kwa sababu kwenye posti pale inaonyesha picha ya Dotto Magari pamoja na Bi Aisha ambaye ni mke wake Dotto Magari. Mwingine ameandika timu Mwijaku hapa. Wadau ni wengi sana ambao wamekuja kucomment. Na ukija kwenye upande wa background song ambayo inatumika katika posti zote mbili, posti ya kwake Dotto Magari lakini pia posti ya Mwijaku DC wa Instagram, wametumia wimbo wa Kifo wa kwake marehemu Remmy Ongala pamoja na Orchestra Super Matimila. Ngoma iliitwa Kifo na ngoma ambayo ilitoka miaka kadhaa iliyopita, wimbo wa siku nyingi sana katika historia ya muziki wa Tanzania. Wewe maoni yako ni nini? Utani huu wewe unauzungumziaje? Marehemu ana mposti marehemu mwingine kwa maana ya utani. Yaani Dotto Magari aliposti saa zima lililopita kwamba Mwijaku amefariki dunia, lakini pia Mwijaku dakika kadhaa baadaye kaja kamposti mwenzie amefariki dunia. Ni kama vile wanataniana, lakini wanataniana katika engo ya kwamba kila mmoja anamtania mwenzake amefariki. Kiuhalisia hichi kitu kinazua taharuki, lakini pia kinajaza hofu kwa baadhi ya watu, mashabiki na watu wengine. Wewe unaichukuliaje situation hii au utani huu wa Mwijaku pamoja na Dotto Magari? Natamani nione maoni yako hapo kwenye comments. Mimi ni Mausha Prasta and this is VOTENT kutoka hapa VOT Media. Tunapewa mashavu na Mama Sabrina Fashion wako mtaa Kaluta Mwanza Town. Wamejikita zaidi katika kuuza bidhaa mbalimbali kama vile mazuria, makapeti ya kisasa, maduveti, mablanketi, neti za kisasa, maforonya ya mito, maforonya ya magodoro, lakini pia kuna mashuka ya kisasa, bila kusahau Crocs za kuvaa ndani, bathrobes na vitu vingine kadha wa kadhalika. Bye bye.
Hatutaki kitu, tunataka hip hop. Kitawakuta kitu tusipopata hip hop.
Mausha Prasta na wanaye kwenye Drop Bars Kitaa.
VOT Media, bonge la brandi.
Ya kochora iliniona utasema nini hapo nikitoka hapa twende tukale pia unyamwezi.
Kila Jumapili kuanzia saa 9 kamili jioni, Nyegezi Kona, wilayani Nyamagana jijini Mwanza.
Kwa sababu ni Drop Bars Kitaa.
Imeletwa na VOT Media kwa kushirikiana na Mama Sabrina Fashion. Alafu mimi ndo Rasta Maushapo. Nimefuga nywele zangu mwenyewe.
Drop Buzz Kitaa inaletwa kwako na VOT Media. Tumechangamka.